Yes. Yaani ukiwa na simu kubwa yani ya tachi, unapata la duniani tu. Ulimwengu unauona. Si unaona maisha haya. Hapo vijana wanagombana gombana bila sababu. Hebu niingie kwenye za msingi huko.
Mzee, sasa si unajua tena? Yaani nimekuja na kaka mume wangu kule ananisubiri.
Ila kwa kweli, anakusubiri mbona haraka haraka vipi?
Sasa Ah, tatizo mzee leo unaboa kila siku kwenye mjumba, kila siku unatoka na mamichanga. Mtoto tutajulikana na wewe, siku nyingine tubadilishe mazingira.
Au sio?
Ndio.
Sasa na yule mke wangu naiba jo kuiba haraka haraka ndo.
Sasa bwana, leo sasa sitakupa. Leo tunaongea tu kidogo afu mimi naondoka, si unajua?
Au sio?
Mimi sina kupaga, si unajua?
Wow.
Ah, bwana na ndevu zako kafagio la chooni.
Ila kwa kweli bebe nangu.
Ila nazipenda hivyo hivyo tu.
Lakini nakupenda kulipokuwa mchangamfu. Yeah, ila kwa kweli. Na ukianza kunipa na nipa kweli sasa. Basi mara.
Bwana. Mangu leo yupo hajaenda kazini. Sasa hapa inabidi tu chap chap nirudi, si unajua?
Ndio.
Baadaye watoto akilala na yule bwana akilala atakuwa amechoka na mikazi yake ya kubeba misimenti, si unajua?
Ndo tunakuja kwa la pili.
Ndio maana kupenda pedeshe.
Basi usijali. Fanya kitu kimoja. Usiniangushe sasa.
Sikuangushi, nitakuangushaje?
Usiniache.
Una sinaga mbambamba, si unajua?
Ndo maana cheki basi maisha Msimbazi wewe.
Ila hichi hapa kidogo bwana, ongeza hata kidogo.
Mke wangu na gharama.
Mkamtu somo ujue, lakini ukumbuke babu upo.
Ndo maana yake.
Hamna bwana, ongeza kingine.
Wewe nao unanichuna mke wa mtu.
Hamna. Buku.
Hii si adui ya boda boda.
Baba kanunua magazeti ujipepe mwenyewe. Buku unanipa.
Ila kazi tunayo. Kazi ipo.
Ndio maana nakukubali.
Kwa vile nakupenda hapo mke wa mtu ulipokuwa mtamu, haina shida.
Jamani.
Mbona unataka kunitia kichwa? Wow. Ila kwa kweli unaruka vichwa kama beberu.
Sasa hapo unanikosea beberu hiyo kwio.
Ila kwa kweli.
Jamani yote zako zinachoma hizo kama fagio la kakamaa. Mimi nakimbia bwana.
Yesu! Kwenda baadaye baadaye watoto wakilala eh.
Tutakilala bwana.
Ah, kiana pole pole. Mungu mke wa mtu. Kachangamka utafikiri kuku wa kienyeji. Kati wa ndimu. Hii ila kwa kweli. Najifaidia ila si kwa kukamatwa. Mbona nitaomba pasuki nipate pa kukimbilia. Ila kiukweli kabisa jamani, mke wa mtu mtamu asikwambie mtu. Ila kwa kweli. Hii.
Mke wangu jana nimerudi sijakukuta. Ulikuwa wapi?
Jana bwana nilienda kwa rafiki yangu huyo ana maneno mengi ndio maana nikachelewa kurudi, si unajua?
Tatizo mke wangu umezidi kuzurura. Ushindi nyumbani, ushindi nyumbani. Kazi kuzurura zurura tu.
Maneno mengi ya nini? Mimi nishakuchagua wewe ndo wa kwangu.
Usije nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli.
Alafu siwezi hata kukuchiti. Mimi nitakuchitije wewe?
Ya kweli.
Ndio.
Sio kweli bwana.
Kweli serious?
Kama unadanganya.
Amna.
Tazama.
Mimi hapana, mimi siwezi kukuchiti kweli.
Eti.
Serious.
Sisi kutoka nikekele mpenzi wangu.
Sijui bwana.
Itakuwa hali ya hewa hii.
Kumbe ndio maana kukubali.
Ya kweli.
Ndio.
Sio kweli. Ndio tuko nakupenda mpenzi wangu.
Ah, bwana hayo mengine achana nayo.
Itakuwa hali ya hewa hii.
Ui.
Jamani, mama watoto huyo.
Ndio maana kukubali.
Ya kweli.
Ngoja nipokee simu.
Pokea sasa.
Huyu rafiki yangu.
Pokea simu bwana.
Amna.
Ongea.
Halo? Na sawa, nakuja usijali. Usijali nakuja. Sawa, pale pale. Sawa, sawa. Sawa, sawa nakuja. Hamna shida. Sasa hivi tu.
Sawa.
Ni nani?
Huyo rafiki yangu tu.
Yako. Rafiki yako anambia mkakutane, si ndio hivyo?
Ndiyo. Huyo rafiki yangu tu wa vikoba.
Mnakutana wapi?
Pale jirani kwa
Mnakutana wapi? Cheki, nipo serious.
mama Zawadi.
Nielekeze.
Ukipita hivi afu ukikata hivi kona.
Sasa wewe ngoja nitakachorudi nitakachokufanya. Si umenizoea mazoea yamezidi, si ndio?
Amna hapana.
Mazoea yamezidi, si ndio? Ngoja nakuja.
Hapana.
Baba, sasa sikiza nikwambie. Kampigia mke wangu na mimi nipo hapo hapo. Naona. Mimi moyo wangu mdogo kaka.
Baba. Hebu ngoja kwanza. Wewe una uhakika?
Kampigia na mimi naona mbele ya macho yangu kabisa wanaongea mimi nasikia.
Baba nisikilize kwa nikuelekeze sawa. Kama kakanyaga mtumbwi wa vibwengo vile. Sawa.
Nakwambiaje kaka? Eh? Twende bwana.
Hebu twende.
Twende.
Wapi?
Huku.
Ananigandisha huyo mtoto huyo, ananigandisha. Tangu anasema ninakuja ninakuja, yuko wapi sasa? Jamani, mimi na issue zangu.
Shikamoo mzee. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Baba, wapi sasa nani mbona
Huku.
Kwani vipi nyie vijana mmepotelewa?
Ngoja nipigie kwanza. Ngoja.
Kwani hawa vipi hawa?
unajua kuna vitu vingi unafanya hapo au uko serious?
Baba tulia. Mimi sio kama sipo serious.
Mbona
Samahani mzee. Vipi? Shikamoo.
nishakwambia marahaba. Kwani vipi kwani?
Na sisi tuna kazi zetu.
Mbona tunaribiana mambo?
Babu vipi nawe mbona unataka kuingia maji kwa watu bwana?
Sasa kazi hizo ndio.
Toka bwana.
Ni huyu. Ni huyu.
Ehe, baba sikiliza. Nielewe kwa makini, sawa? Wewe kama kanyaga mtumbwi wa vibwengo baba.
Mama mwenye kanyaga.
Sikiliza, wewe mpenzi wako
Ngoja kwanza nanipiga simu mpenzi wangu kwanza.
Mpenzi wako vipi?
wapi?
Mpenzi wako vipi?
Wewe unakula mke wa mtu. Unakula mke wa mtu. Aya, mume wake huyu hapa.
Wewe ndio unatoka na mke wangu sio? Wewe ndio unatoka mke wangu sio?
Hakuna, sio kweli.
Hakuna vipi wakati ni wewe mzee?
Alafu inaonekana nimekaa hapa kipataki.
Hii namba kanipigia, kuna mwanamke kanipigia namba hizo. Mkeo.
Mpigie, si simu hii hapa, simu yake si hapa. Huyu mume wake.
Baba.
Unamjua huyu? Unamjua? Huyu unamjua?
Basi ameisha, basi ameisha. Tusameane bure. Mimi sijajua kama mke wa
Tusameane kirahisi rahisi, tusameane.
Tusameane vipi baba? Tusameane vipi?
mimi sijajua kama mke
Mbwa nini wewe?
Unatoka na mke wangu tusameane?
wa mtu.
Mbwa nini? Wewe mzee wako serious?
Mimi sijajua kama mkeo.
Hujaniua.
Naja niambia kama yeye ana mume. Ye, bibi nango.
Anaonekana kama kifataki huyu.
Baba tusameane bure. Mimi sijajua chochote.
Tusameane vipi mzee? Tusameane vipi? Umekanyaga leo.
Oh no.
Umekanyaga wewe nini?
Umekanyaga.
Sisi wa Tanzania tunasameana jamani. Sisi wa Tanzania imetokea tu hii.
Tusameane vipi mzee?
Ungenifumania chumbani kweli, mngenijeruhi.
Alafu cha ajabu ana hujatafuta hata gesi unamleta kwenye mjengo. Baba mimi na hasira tumfanyaje?
Tufanyaje?
Mnisamee tu, mnisamee.
Tusamehe vipi?
Mnisamee jamani,
Sikiliza kwanza, chukua simu yake kwanza.
ni simu ya watu hii.
Ya watu hiyo vipi?
Simu ya ofisi hiyo jamani. Mnisamee basi kule. Jamani. Tusameane jamani, kwani vipi jamani?